Bwana Yesu asifiwe sana. Nakaribisha tena katika neno la Jumapili hapa Merch Tv1. Leo tunazungumzia stori moja ambayo inapatikana kwenye kitabu kile cha Mwanzo. Ni stori inayomhusu mkewe Lutu. Na stori hii ni maarufu sana kwa watu ambao wametokea Sunday School watakuwa wanaifahamu. Na Yesu Kristo anasema kwa maneno machache sana kwenye Agano Jipya kwamba mkumbukeni mkewe Lutu. Manake kuna somo kubwa sana la kujifunza hapa kwamba mkewe Lutu, Mungu alifanya kazi kubwa ya kumtoa katika nchi ile ya Sodoma na Gomora, lakini kutokana na jinsi ambavyo alikuwa bado moyo wake umeshikiliwa na yale mambo yaliyokuwa yanafanyika kule Sodoma, aligeuka nyuma. Hata sisi katika maisha yetu wakati mwingine tunaweza kuwa tunatolewa katika mazingira mabaya na kupelekwa katika maeneo mazuri, lakini bado tukawa tunageuka nyuma, bado tukawa tunahitaji kufanya mambo yale yale ambayo tulikuwa tumezoea kuyafanya. Sasa Biblia inasema kwamba mkewe Lutu ambaye Mungu alikuwa anamtoa kwenye maeneo mabaya ambaye alikuwa anataka kuyaangamiza, alivyogeuka nyuma alikuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, unaweza usiwe nguzo ya chumvi kama alivyokuwa mkewe Lutu, lakini unaweza ukawa usiweze kupiga hatua yoyote ile ya kimaendeleo, kwa sababu mahali ambapo unatakiwa utoke uende mahali pengine ambapo ni pazuri, wewe unaendelea kupang'ang'ania. Wakati mwingine unaweza kuwa Mungu anataka kukutoa kwenye ajira fulani ambayo inatweza utu wako. Mungu anataka kukutoa mahali fulani, kukupeleka mahali ambapo ni best, kukupeleka mahali ambapo ni pazuri, lakini wewe ukawa bado unang'ang'ania kukaa mahali pale pale. Wengine wanaweza kukufukuza kazi ikawa ni njia ya Mungu ya kukutoa pale ulipo, kukupeleka sehemu nyingine ambayo ni bora zaidi, lakini wewe kwa sababu hauna macho ya kuona mbele ukawa unang'ang'ania kubaki pale pale, kama ambavyo alikuwa mke wa Lutu. Utageuka kuwa nguzo ya chumvi, manake utabakia pale pale na usipige hatua yoyote ile ya kimaendeleo. Kuna tabia mbalimbali ambazo zinatufanya kubaki pale pale na kuwa kama nguzo ya chumvi. Mungu anataka kututoa labda kwenye ulevi, kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, lakini sisi tunataka kubaki pale pale kwenye uvutaji wa madawa ya kulevya, na kitendo hicho kinatufanya tusiwe tofauti na mkewe Lutu ambaye aligeuka kuwa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo Mungu anapokutoa mahali, unatakiwa usonge mbele, usigeuke nyuma tena kuangalia, usimisi tena yale mambo ya nyuma ambayo ulikuwa unayafanya kabla Mungu hajakutoa huko. Mkewe Lutu alimisi yale mambo ya nyuma, lakini Lutu pamoja na binti zake wenyewe hawakumisi yale mambo ya nyuma, hawakukumbuka yale mambo ya nyuma, walisonga mbele na hivyo wakaweza kusalimika na ile hatari ambayo iliwakuta wale watu wa Sodoma na Gomora. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza katika stori hii ya mkewe Lutu ni kwamba pamoja na nguvu kubwa ambayo Lutu aliitumia kuwashawishi watu kutoka kule Sodoma na Gomora, iligonga mwamba. Alizungumza na wale watu ambao walikuja kuwaposa binti zake, akawa ni kama mtu achezaye machoni pao. Hapa tunajifunza kitu kimoja kikubwa sana kwamba wakati mwingine unaweza kutoa ushauri mzuri sana kwa watu, kuwatoa katika mazingira ambayo ni mabaya, lakini kwa sababu mtu amezoea kufanya jambo hilo kila siku, akakugomea kutoka katika yale mazingira. Kuna watu wangapi ambao tunawashauri katika maisha yetu ya kawaida kwamba usifanye jambo hili, jambo hili ni baya, lakini mtu akawa asikilizi ule ushauri unaompa, na mwisho wa siku yale anayoyafanya yakamletea athari, yakamzuia kupiga hatua fulani. Na ndivyo ambavyo wanadamu walivyo, kwamba wanaposhauriwa, kwa sababu wamezoea kukifanya kitu fulani kila siku, wanagoma kubadilika. Lakini mabadiliko ndiyo ambayo yanaweza kutuletea maendeleo. Mabadiliko ndiyo yanaweza kutuweka karibu sana na Mungu. Kwa unashauriwa kuacha nini? Unashauriwa kuacha tabia gani mbaya? Kama ambavyo Lutu yeye aliposhauriwa tu na malaika akawa tayari kutoka katika nchi ile ya Sodoma, na sisi vile vile tunaposhauriwa kuacha mambo fulani fulani ambayo ni mabaya yanayotukwamisha, tuwe tayari kusikiliza na kutoka katika nchi ya Sodoma ili kwenda mahali ambapo ni salama zaidi. Mungu akubariki, endelea kuwa pamoja nami katika sesheni hizi za neno la Jumapili na endelea kufuatilia chaneli yetu ya Merch Media.